Mama yake na Zuchu, Bibi Khadija Kopa. Kwanza kabla sijaanza kumuongelea mama yake na Khadija Kopa, embu acha ninukuu baadhi ya mistari kama kawaida. Christian Bella aliwahi kusema kwamba nani kama mama, heshima kwa mama, miezi 9 ulinilea tumboni mwako. Nani kama mama? Of course. Sasa hapa naenda moja kwa moja kwenye topiki yangu. Baada tu ya mtoto ama binti wa Khadija Kopa almaarufu kama Zuchu Zuhura, kipenzi cha watoto na wakubwa, of course kula uambasada wa kutangaza kampuni ya magari, of course. Sasa watu wengi wamemsifia, lakini mama yake mzazi Bibi Khadija Kopa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale, Zuchu tunafahamu aliposti mkataba akiwa ameshika peji ya mkataba na kuweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Mtu wa kwanza kabisa kukomenti alikuwa ni bibie Khadija Kopa. Huyu ni mama yake mzazi kabisa na msanii Zuchu. Akadondosha moto moto mengi sana kama unavyoona. Chafua chafua pale kwenye comment. Hii ni nini? Hii yote kutokana na furaha ambayo yuko nayo. Siku zote hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae aanguke. Nobody. Nobody. Yaani hakuna mtu ambaye, hakuna mzazi pia ambaye atapenda kuona mwanae siku zote anafeli. Hichi alichokionyesha Khadija Kopa ni kwamba ana appreciate, just appreciating kwa mwanae hizi achievement movement ambazo anazidi kuzipiga. So hapa Khadija Kopa ameonekana kwamba kufurahishwa na hatua ambayo binti yake Zuchu anayoifanya katika harakati zake za kimuziki. Brand imetengenezwa na sasa hivi sasa watu wanaanza kuifuata ile brand. Okay, niwe muwazi tu. Tengeneza brand, achana na papala. Hivi vitu taratibu vinakuja yaani vyenyewe. Of course Zuchu ilimlazimu asubiri kwenye benchi takriban miaka kadhaa ili aweze kupata uambasada kama haya maubalozi. Na mimi naona kabisa ndani ya mwaka wa 2026 Zuchu anaenda kula bingo nyingine, anaenda kula mtonyo mwingine wa kutangaza kampuni yoyote ile katika biashara. Of course kwa sababu sasa hivi Zuchu ni tayari ni brand ambayo inatazamwa na watu wengi. Of course huyo ni Bibi Khadija Kopa kwa kuweza kuonesha furaha kwa binti yake Zuchu baada ya kula uambasada katika kampuni ya utengenezaji magari na usambazaji magari. Of course akaamua kuweka comment yako. Na sisi pia tusichoke kuweka comment, dondosha makopa makopa, maua, ma emoji ya fire kuhakikisha kwamba tunamsupport mama yake Zuchu kuonesha zile hisia za furaha. Hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae siku zote hafeli. Of course subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Mimi naitwa Dimswati. Until next time.